Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Qala qailun almar'u hadithun ba'dahu, kasema mwenye kusema mtu ni history, mtu ni historia. Yani mtu atakapoondoka, hasa akiacha mambo mema, bado kaondoka yeye, utaji wake utaendelea mpaka siku ya Kiyama, na yale mema yake yakidhihiri, yakionekana, bado ataendelea kukumbukwa. Acha historia nzuri ili tukutaje kwa uzuri, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, udhkuru mahasina mautakum wa kufa amma sawihim. Udhkur mahasina mautakum, tajeni mazuri ya wafu wenu. Kama hawana tutataja nini? Kwa hiyo almar'u hadithun, mtu ni historia. Kuna kheri kubwa. Unataka kumjua mtu wa peponi, ile siku ya kufa kwake, ule wasfu wa marehemu watu wanaozungumza, Allahu wadaa alhaqun ala lisani nnas yantiquna biha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yunatiqun, ameweka thabata, ameweka haki katika ncha za ndimi za watu, na huzungumza watu kwa haki hizo. Mtu akifa akawa anazungumziwa, wallahi huyu alikuwa mtu wa watu, wallahi huyu alikuwa mkarimu, wallahi alikuwa mcheshi, wallahi alikuwa anasaidia watu. Basi hayo hupata bishara, na ndo mtu wa peponi, ndo bishara tulopewa. Lakini kuna watu na wanajijua, wakifa hakuna kuwataja kwa wema, labda maadui wenzi wao. Akifa mtu watu wanasema wallahi alhamdulillah, hatukujua kama Mwenyezi Mungu angetuondoshea huyu kijana jeuri, kijana kiburi, pesa zimemghuri, alikuwa balaa, alikuwa mtata, alikuwa mwenye kesi nyingi sana. Mtu kama huyu alikuwa fitna misikitini, misikiti ilikuwa inafungwa na kufunga watu sababu yake huyu. Ndoa zimevunjika, uvunjaji, ukisikia vibaka, ukisikia silaha, huyu kayafanya makubwa sana. Sasa aondoke tupumzike. Basi hii ni alama, huyu ni mtu wa shari, ni mtu wa motoni. Almaru hadithun, mtu ni historia. Allah anasema hivi, kullu nafsin dha'iqatul maut. Narudia tena, kullu nafsin dha'iqatul maut. Ina maana hapa kadhia ya umauti ilikuja ni kadhia kullia, sio kadhia baadhia. Kadhia ya umauti hii ni kullu ya kwanza, kullu nafsin dhaiqatul maut, kila nafsi itaonja umauti. Kullu ya kwanza, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram fabiayyi alai rabbikuma tukadhiban. Kullu man alaiha fan. Kullu ya pili, yani kila alokuwa juu ya mgongo wa ardhi ni fania, atatoweka, hakuna kitakachobaki. Walaitaka tahlu wal hayatu mariratun walaika tahlu wal anamu ghidhabu idha wudda minka alwud falkullu hayyinun wa fawqa turabi turab. Bibi mmoja anastashiri maneno yake, sijui nimeyapatia sawa sawa. Walaitaka tahlu wal hayatu mariratun, anasema hata maisha yawe machungu kiasi gani, life iwe tough game, iwe ngumu, pango pakavu tia mchuzi. Walaitaka tahlu wal hayatu mariratun walaitaka tahlu wal hayatu mariratun, hata maisha yawe magumu, wal anamu ghidhab, na hata viumbe wanichukie wanihusudu. Sawa, idha sahha minka alwud, idha sahha minka alwud fakullu shay'in hayyinun. Mama ana maneno, maisha yawe magumu, potelea pote, watu wanichukie, potelea pote. Idha sahha minka alwud, nikiwa na uhakika mapenzi yangu kwako yapo, unanipenda. Yani wewe Allah, watu wamenitenga, lakini wewe unanifili, unanipenda. Fa kullu shay'in hayyinun, basi kila kitu kwangu chepesi. Kwa nini? Fa fawqa turabi turabu, so kila kilichokuwepo juu ya mchanga ni mchanga. Maneno matukufu haya. Ukiona majengo maghorofa, the ocean au so high buildings, yani majengo kama 110 za Marekani zile zote zitakuwa mchanga. Ukiona watu wanatembea, huyu ana kitambi, huyu hana, mweupe mweusi, Mwarabu, Mswahili, Msomali, wote mchanga. Ndio pale asema kullu man alaiha, kila kitu kitatoweka. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Hiyo nayo ni kulia kadhia ya mauti. Kullu ya pili, kulli shay'in halikun illa wajha lahul hukm wa ilayhi turja'un. Kullu ya tatu, kila kitu kitakwisha, atabakia Allah. Sasa hata ndugu zetu malaika siku hizo waliposikia maneno hayo, kullu nafsin dhaiqatul maut, wakasema hicho kikombe cha umauti sisi hatukipati. Almauti babun wa kullu nasin dakhiluhu, almauti babun, almauti kaasun. Umauti ni mlango, kila mmoja ataingia. Umauti ni glasi, kila mmoja atakunywa. Sasa wao wakasema kullu nafsin lasna nufus, hatutokufa, hatuna sisi, sio hizo nafsi. Nahnu arwahu samaa, sisi ni roho tunaishi huko. Ikaja kullu ya pili, kullu man alaiha fan, asema kila alokuwa juu ya ulimwengu atatoweka. Wakasema hatutotoweka, wa nahnu sukanu samaa, sisi tunaishi huko.
Ilivyokuja kullu ya tatu, kila kitu shay'in halikun, kitahiliki, shay'un au shay'in. Hapo wakasema ikiwa ni kila shay'in, wa nahna minashya sanamut, kama ni shay, hata sisi hatuna nafasi ya kubakia hai, nasi tutakufa. Na kweli watakufa siku hizo. Malakul maut ataambiwa aende sharqaha wa gharbaha, mashariki magharibi, akatoa roho wote. Mwisho awatoe malaika watano wakubwa, amtoe Mikail alayhi salam, amtoe Israfil alayhi salam, amtoe Jibril alayhi salam. Kisha atakwenda kulia kushoto, ataambiwa bado kuna alobaki haoni. Mwisho asema Rabbi, sioni isipokuwa mimi. Ambia taal wa ent, njoo na wewe nikutengeneze. Qubidha ruhuhu, atatolewa roho yake na Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema Arrahman. Na atalia machungu yale, asema lau alimtu anna sakaratin, lau ungejua mauti yanauma hivi, basi nisingeifanya hii kazi. Chungu mkubwa. Fayamut, atakufa. Kisha Mwenyezi Mungu atauliza man baqiya, alobaki nani? Limanil mulku alyawm, wafalme wa nani leo? Itajibu dhati yake Allah, lillahi alwahidi alqahhar, lillahi alwahidi alqahhar, yeye peke yake. Almaut. Sasa kila nafsi itakufa, isipokuwa ninachotaka kutoa angalizo, kufa kuko pale pale, lakini sasa almauti yati baghtatan walqabru sanduqul amal, umauti hauna muhula, mara huja ghafula, tahamaka la haula. Mshairi wa Kiswahili huyo. Umauti hauna muhula, mara huja ghafula, tahamaka la haula. Sasa kwa maana hiyo hauna muhula, ina maana muhula huyu ni mtoto tunamwacha, muhula huu ndo kawa juzi tunamwacha. Umauti haunaga mambo hayo, mdogo anakufa, mkubwa anakufa, mzee anakufa. Umauti unamchukua tajiri anayesaidia watu, unawacha maskini. Umauti unamchukua alimi nasi alkhair, anayesomesha watu, unaacha wajinga. Umauti umemchukua Habibur Rahman, kipenzi chake Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa innaka mayitun wa innahum mayitun, wewe maiti na wao maiti watarajiwa. Sasa kwa statement hii nataka kusema kufa si tatizo. Afe mdogo, afe mkubwa, afe wa mjini, afe wa kijini, sio ishu, sio tatizo, kwa sababu ni kitu kipo kimeandikwa. Isipokuwa tatizo utakufa kufa vipi, ili ndio tatizo. Almar'u hadithun, nimesema mtu ni history. Umeacha historia gani? Wewe ni nani? After ulikuwa nani? Ulikuwa wapi? Kwa maana hiyo, huu ulimwengu director wake ni Allah subhanahu wa ta'ala, na system ya duru alkauni, kaifi ya dur, ulimwengu vipi unazunguka, Mwenyezi Mungu amejalia anauzungusha na asrar, anauzungusha na siri nyingi. Kuna asrar juzii, siri baadhi baadhi, na asrari kulli. Kuna zile siri zote Allah anajua. Ya'lamu sirra wa akhfa inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fi samaa, hakimghibu Allah kwake chochote. Lakini kuna siri Ya mmoja, man to man, mmoja mmoja. Mfukoni una kitu, huna kitu, siri yako. Miongoni mwa siri zake Allah akajalia ana siri hata manabii wala malaika alayhimusalam hakuwafunulia nzake. Miongoni mwa siri, kuna siri tano zimetajwa katika mstari mitaa kule ya Suratul Luqman. Allah anasema indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaith wa ya'lamu ma fil arham. Anajua judgment day, yauma yaqumu saa, taqumu saa, kiyama, mwisho wa dunia lini. Hii siri anajua ishu ya matar, mvua inakujaje. Anajua ishu ya kilichokuwepo tumboni kikoje, lakini haijui nafsi madha taksibu ghada, kesho itakutana na mabalaa gani, haijui nafsi. Mtume sallallahu alaihi wasallama katika vita vya Uhudi alishauriwa na vijana. Aliona vijana wengi wakisema watoke, lakini wengine hawakutaka kutoka. Lakini alipofika kule alipigwa sana. Angefahamu asingelienda. Na wewe pia unajua yaliyokukuta baada ya kuoa mke, mmepanga muishi vizuri, baadaye kakuvuruga. Sawa eh? Haujui. Sawa eh? You don't know. Lakini kubwa zaidi, wama tadri nafsun, haijui nafsi, bi ayi ardhin tamut, itafia wapi nafsi? Itafia toilet, itafia baharini, itafia bar, itafia guests, itafia wapi nafsi? Nafsi haijui. Huu sasa ndo mtihani. Ikiwa huu ni mtihani mzito, nataka nikuthibitishie kwamba anayekufa ndani ya mwezi, miezi miwili hajui chochote. Na mimi nimekutana na watu wa kheri machoni mwetu, tumepanga kadhaa, alafu baadaye ahadi imechukua. Wajua, na tabia ya misafara ya kwenda Tanga kidawa. Katika misafara mara nyingi katika idi kubwa au idi ndogo ndo tunakwenda. Miongoni mwa muhibbin ambao walitiania Sheikh Muhammad Qahtan Sheikh Katani aliniambia, maalimu, ukienda usiniache, na ndo mwaka huu usiniache nichukue. Haikuwa muda mrefu. Nowadays mwaka huu mpya usiniache, mbele ya mwezi mmoja kaniacha yeye. Alana hivi sasa ila rabbihi au ila hayati barzakhia, yuko maisha mengine. Alikuwa anaamini sawa, alikuwa kijana, hakuwa mzee, tutakwenda tutarudi, hicho ndo alichokuwa kikiamini. Lakini leo yuko mlimwengu mwingine. Leo kuna shekhe letu, nasikitika, nilizungumza kule kana wanazuoni wengi na Waislamu wengi na watu wa juhudi wengi. Nilikuwa na mashine hizi, lakini mufaja sikuweza kurekodi chochote, na nilipata nafasi ya kutosha kuzungumza na umma. Sau mzee yule mimi ni kipenzi chake, ana msikiti wake anafanya darsa, na ni siku kama ya leo. Nilimpigia simu juzi, sauti inaongea kwa ndani, yani siku tatu zilizopita nimempigia simu, sauti inaongea kwa shida. Nikamwambia, Eshanta mefla, we ni mzee, mbona sauti inatoka hivi? Shekhe wangu haitoki. Nikamwambia leo nakuja Takwa, natoa mhadhara, tajitahidi nikuone. Sawa. Angekuwa anajua anakufa angenieleza, hajui chochote. Leo alfajiri kafariki shekhe letu, imamu wetu kaondoka. Kwa hiyo hii ishu ya kufa hajui mtu.
Vinakuja ghafla. Kam sahihan min aljism matu min ghairi illa, wangapi wako sawa wamekufa bila dosari. Mtu safi kabisa lakini anaondoka. Na wangapi wanaumwa na bado wanauguzwa, bado wamebakia. Sawa eh? Sasa hapa tunaonyeshwa kwamba kuumwa sana sio kufa, na kuwa sahiha aljismi, mwili uliokuwa hauna mafua, kwamba ndo kuishi sana. La tadri nafsun, haitambui nafsi, bi ayi ardhin tamutu wa min ayi waktin yati ajalun fa inna ajala Allahi idha jaa ajaluha la yuakhkhar law kuntum ta'lamun. So la budda an nasta'id istidad lilmauti istidad haqqan, lazima tufanye maandalizi. Ish a'adatta lihadha yaumun ya akha almuslim, madha a'adatta limautik, umeandaa nini sasa hivi? Yani fikiria hivi sasa nikiwa nasema ndo Allah anakuchukua, au mimi ninayezungumza hapa ndo nadondoka hapa, nimeandaa nini? Na wewe umeandaa nini? Na umekoroga yapi? Wafiwa wote, nataka kusema maneno mawili. Jambo la kwanza kabisa, isiwepo dhana mtu akiumwa sana si mtu akheri anaadhibiwa. Mgonjwa hafi, kaoza huku kaoza huku, hafi, kateseka. Na isionekane kwamba kaumwa kidogo tu kafa, mtu akheri, haina maana hiyo. Sawa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mapenzi na waumini. Mtu kuumwa kwa muda mrefu ni alama atakuwa mtu wa kheri, kwa sababu kuna ujira mkubwa katika kuumwa. Mgonjwa hajafa, katobolewa tundu, anajisaidia hapa, kakatwa mguu. Mara nyingine unamkuta mtu ni mzee, old man kweli kweli, sheikhun kabir, kibar sin kubwa, lakini ana figo, this time ana ini, this time moyo, pressure, sukari, ana vidonda mguuni, hajafa, anatokwa na harufu idhlal. Hajafa, watoto wake wanamuosha na nini, watu kuanza kusema ni mchawi, Mungu hamtaki kwake. Umesikia? Hata Mungu hamtaki. Basi huyu ndo anasameheka. Idha habba Allahu abdan fabtalahu, Mwenyezi Mungu akimpenda mtu anampa mitingishiko. Isipokuwa ni kuhusie ulofiwa, unayeuguza na wewe unayeugua, subra. Tena sabrun jamilun, subra nzuri ambayo haina kukufuru. Subira, subira yavuta kheri. Imam Shafi rahimahullah anasema mtu yoyote akipatwa na msiba, ukisikia maana ya msiba si kifo. Anasema siku hizo alipita faar, paka nini, panya yule kapita fyu kwenye kibatari, sijui koroboi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akazima. Alipopita baada ya vurugu zake kazima kibatari, akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sio anasema idha asabatuhum musibatun, unaona musibatun, yani msiba wote. Basi akasema mbona sema inna lillahi, mwenye kusema kwani kafa mtu? Ambia hata ile lenyewe ni msiba. Mtu akiacha kukupa pesa zako huo ni msiba. Ukipota, simu yangu iko wapi? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Shekhe, nishapoteza simu. Yani hayo maneno hayatoki kwa nifaki, yanatoka moyoni na malipo yake pia ni makubwa. So Allah ndo katangaza, fadhkuruni adhkurukum washkuruni wala takfurun. Ya Ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salah inna Allaha ma'as sabirin wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun walanabluwannakum bishay'in minal khawfi wal ju' wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat wabashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Wameona sifa hizo, alladhina idha asabatuhum musiba, wakipatwa na tatizo lote baya hawaangalii mashariki wala magharibi wala kusini, wao husema inna lillah, sisi ni wa Allah mpaka kilichopotea, wa inna ilaihi rajiun. Sasa Imamu Shafi rahimahullah anasema ukipatwa na msiba, sawa itakiwa uwe na subira. Msiba ule wa kufiwa akhilla na vipenzi, baba kaondoka, mama kaondoka, haimaanishi kuambiwa uwe na subira, uwe na mvumilivu eti kwamba usilie. Haina maana hiyo. Hii kulia ni rahma na itakushika tu, baba mama afe, usilie, utakuwa katika hali gani? Lakini pia kulia kwenyewe ulie ndani ya taratibu, usilie ile malalamishi ukamtesa na yule maiti kwa vilio vyako. Kulia lazima, uchungu ule unapatikana, rahma ile inakuja. Tamamu eh? Aha. Sasa wanasema alivyoulizwa kuhusiana na subira mmoja, masabru au ma huwa sabru, subira nini? Kuna kitu kinaitwa sabru wa tahammul, wa tahammal, atahammulu shadaidi fillah. Kuna subira na uvumilivu. Basi alivyoeleza subira, sema subira maana yake antakula almirar murur mirara, sawa, ni kula kitu kichungu bighairi taabusi. Abusi ni abasa, abasa, sawa, amekunja. Bighairi taabus, bighairi, bila kukunja, yani ule kitu kichungu hivi usifanye. Ndio maana ya subira, yani upatwe na ile mitihani usianze kubabaika, ah, itakuwaje sasa? Utulie. Na ukitulia faida yake ni nini? Unapata cheo, kwa sababu sema lan tablugha alkarama hatta tal'aqa as-sabr, hupati cheo mpaka upatwe na mitihani. Ukifaulu sawa, ukiingiza subira unapanda juu, sawa. Ukitaka kuwa president, kuwa waziri, kuwa nani, ukisoma soma ile subra, sawa, sibar, istibar, uvumilivu, baadaye unakuwa shekhe, unakuwa mwalimu, lakini lazima uumie. Kwa hiyo huku kuumia asili yake ni kupata. Sasa anasema Imam Shafi, ukikosa subira katika mtihani, ukikosa subira katika msiba, ile kukosa subira ni msiba mkubwa zaidi kuliko ule uliokupata. Kumalizia nikupe kisa kimoja alichotoa mzee wetu kuhusiana na subira na uvumilivu. Sawa eh? Mtu mmoja alienda kwa shekhe hukama, alienda kwa hukama, kwa watu wenye busara. Kana yashtaki ishtaka haluhu, akaenda kushtakia hali yake, akaambia ya hakim, ewe hukama, nimekuja na problem sana, na nuksi na hasad, kienda kuomba kitu sehemu nafukuzwa. Yaani nikiingia tu kwenda kuomba kazi kwenye ofisi za watu naambiwa out.
Nikisalimiana na watu mtaani, yani na matatizo ya kugombana na watu. Mal ilaji, nitibie. Unajua alimwambiaje? Problem yako wewe, ma indaka sabr, una subra. Kienda ofisini kwa watu, kukaa tu kumsubiria bosi, ushashindwa, wanakusoma. Yani kukaa pale, si kwamba hawakuoni kwenye vioo, lakini kila saa bwana wanakuja au mieyusho, tuna kazi zetu. Wewe una kazi na kati umeenda kuomba kazi. Ah, mimi si niondoke, naona bwana. Tuchelewesha tu, naona wanatupita tu, hata hawajatusalimia bwana. Washakuona una subira. Umekuja kama bosi, kama si mhitaji, alafu unagombana na watu kwa sababu huna uvumilivu, huna subira. Ah, sina subira, ambia ndio, lakini nitakupa dawa. Haya, nipe dawa. Ambia ishfi mardhakum bisadaqa. Sawa, tibieni maradhi yenu kwa kutasaddaq. Qala an-nabi as-sadaqa tadfa'u al-bala wal amra wal asqam. Toa, ishfi mardhakum bisadaqa, toa. Shilingi ngapi? Anipe shilingi 20,000. Akampa 20,000. Akamwambia haya, njoo nikutibia. Haya, sema sabrun jamil. Haya, sema tena sabrun jamil, tena sabrun jamil, subira njema, subira njema, subira njema. Akaambia sawa, in your life uishi na subira. Yallah sir, anenda zako, ushapona. Hichi kilma ukikumbuke kila kitu, hichi kilma ukikumbuke, una subira, ushapona, utatengeneza maisha. Sara ila amalihi au ila manzilihi, akaondoka jioni hiyo kaenda nyumbani kwake. Anafika nyumbani kwake, Allah, dakhala fil layl, kaingia usiku. Wenyewe wanasema wazungu at night, sawa, at night, at down, umeifahamu? At night, at down, ule usiku ambao katikati ya usiku, alafu unaelekea sasa alfajiri, thuluthi za mwisho 9 9 hivi. Anaingia ndani kwake, anakuta katikati ya kitanda chake mke wake amelala na mwanaume wamejifunika shuka, alafu wamekumbatiana, wakigeuka hivi, wakigeuka hivi. Bwana akasema, dawa nimepewa leo, lakini naona bado hazijaanza kufanya kazi. Akaenda kuchukua panga. Kanihusia subira. Nataka nikupe statement moja. Nimekuambia hivi maneno ya mwanachuoni na umuheshimu, na anataka tuishi vizuri. Imamu Shafi anasema ukipatwa na problem uwe na subira. Ukikosa subira juu ya ile problem, basi hiyo kukosa subira ni problem kubwa zaidi kuliko ile iliyokukuta. Sasa hapa katika hili utayathibitisha maneno ya Imamu Shafi rahimahullah. Wanaijua dunia, wanaijua dunia. Hasa katika hili tuyachukue maneno mahkumu ya Imamu Shafi rahimahullah kwamba hapa tukikosa subira, eti kukosa subira ni mtihani mkubwa zaidi. Ina maana katika hili tufanye subira. Usiku watu wamelala na mke wangu wamelala, wamekumbatiana, kwa sababu nilimwambia mke wangu naenda tibani sirudi. Yala la asaf. Leo na usiku huu mzito, ufikiri nini kinachoendelea? Alafu wamekumbatiana, alafu kuna nguo asizozijua zimetupwa kule. Akasema sawa, akaenda kuchukua panga. Lile panga, anakuja ameshika lile panga, kalinoa, Amekosa subira na mpango wake sikati mara moja, sikati mara mbili. Yule mwanaume naenda kupiga kwenye kichwa, nikipiga mara moja tu sawa, kitakachomkuta. Halafu upande wa pili na huyu mke wangu siulize naye familia. Ndio maana wameshindwa hata kufunga mlango ili watoto wangu wakipita waone. Wanawake kweli ni viumbe ambavyo Mungu kaviapia vina matatizo kuliko shetani. Akawa amekuja na panga na hasira, anakuja mbio, ile kuja mbio, alhamdulillah. Mara anakuja mke wake kutoka huko, vipi wewe, vipi vipi mke wangu, uko wapi? Mimi nimelala chumbani kwa watoto huko. Wewe kweli? Ambia vipi, umenishtua, nilikuwa naenda kuua, naona mwanaume kalala kitandani kwangu. Akamwambia we utakafanya nini? Nilikuwa nataka kwenda kuua. Huulizi, niulize nini hapa? Akaambia ungemuua baba yako na mama yako. Yule baba yako na mama yako wametoka vijijini, wameingia tokea saa 1, tukaongea, nikaona sina pa kuwalaza kule kwa watoto hakutoshi, kwa sababu wewe umetokana na wao, nikakaribisha ndani, wakawa wamelala wazee. Leo wewe ungemuua babako na mamako kwa kukosa subira. Miguu imemlegea, kadondoka chini, analia, nifanye nini? Sasa huyu ule ni mtihani ulimpata, lakini kwa kukosa subira angepata mtihani mkubwa zaidi kuliko ule uliompata. Umefahamu kidogo hapa? Subira ndo mpango mzima. Sasa kwa kisomo chetu hiki cha leo au kadarasa ketu haka, tujifunze subira tatu. Subira ya mwanzo, fi ta'ati llah, kumtii Mungu kunahitaji subira. Khamsu salawati, sali sala tano, funga, sadaka na zaka, birrul walidaini, kutendea wema. Hii inahitaji subira. Anayefanya haya huyu ni minasabirin, inna Allaha ma'as sabirin. Huyu ni kikundi cha Allah. Ukiona awamirillah, maamulati, amri za Mwenyezi Mungu unazifanya bila ya uzembe, unasali panapoadhiniwa, unatasadaka panapohitajika, unasema ukweli panapobidi, unajiepusha na fitina, unajistiri kwa mwanamke, kwa mwanaume unavaa nguo za dini yako. Anta minas sabirin, Allahu yuhibbuk. Wal jannat ma'awahu, pepo makazi yake huyo mtu. Fa inna maw'idukumul janna. Subira ya pili, intidhari alfaraj. Dunia nayo ina mambo mengi. Dunia inaweza ikakuyumbisha ukatamani na kifo, lakini katika kuapply kazi, katika kuomba dua, ukawa na subira, usimkufuru Allah, kusubiri sawa, faraja ya Allah. Allah anasema
Ista'inu bisabri wassalah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in.
Hayo ndo maneno yake, istainu bisabri wassala, jisaidieni shida zenu kwa kusubiri msibe, wassala, pamoja na kusali, wa innaha, na hilo jambo la kabiratun, si jepesi, gumu. Usubiri tu, usichukue cha mtu tu, alafu kwa kuswali swali, kwa kuombaomba tu Mungu usomuona ni gumu. Illa alkhashi'in, labda kwa wenye imani wanyenyekevu. Wa amuru ahlaka bis-salah wastabir 'alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk Wal aqibatu littaqwa. Waamuru ahlaka bis-sala. Mtume anaambiwa hivi sallallahu alaihi wasallam, amrisha familia yako kutenda ibada, wastabir alaiha, nawe shikamana nalo, kuwa na subira nalo, endelea nalo. La nasaluka rizqan, hatutokuomba chochote Muhammad riziki, nahnu narzukuka, sisi ndio tutakupa wewe riziki. Wal aqibatu littaqwa, mwisho mwema utathubutikia wacha Mungu. Sasa pia kufanya ibadati, intidhari alfaraj, kusubiri faraja ni sehemu ya subra ya pili. Na subra ngumu ya tatu ni break ya kutenda maasi. Hujibati nar bishahawat wal janna bil makarih. Hadithi ya Mtume inasema sallallahu alaihi wasallam, pepo imezungushiwa au imezungukwa bil makarih, na vitu hatuvipendi, havina utamu. Kwenda kuswali alfajiri na baridi, kuswali kiamul laili uache usingizi, kutoa mali yako umpe mtu tu ambaye hajaitokea jasho, eti unampa sadaka, utupe milioni 20 kwamba naenda Maka na hija na umra, ujenge msikiti tu watu wasalie, afu hawatokushukuru. Umeshafahamu vizuri eh? Hiyo ndio pepo. Lakini imma nar bishahawati, moto umezungukiwa na vitu ambavyo binadamu ni mtamanifu kwao, ni shahwaniyina kwao, zinaa, wanawake, maasi, ugomvi, vitu ambavyo porojo porojo vya hovyo hovyo. Umeshafahamu vizuri. Sasa katika vitu hivi kufunga break ni subra, tena sio subra ndogo, ni subra kubwa sana. Mara nyingine watu wa dini vinatushinda, na ndio udhaifu wa kibinadamu, vinatushinda vitu hivi, sawa eh? Ndio kila saa na tasbihati, astaghfirullah astaghfirullah, si mbaya. Maas indaka zawjatun halal, una mke wa halali, lakini utaka kutumia njia isiyofaa, ubinadamu. Sasa pia kujizuia katika haya, don't offer an excuse, ukaacha kujipa visingizio ukasema ni nafsi, you have got an excuse, ukapata sababu, lakini wewe wasema akhafu Allah rabbal alamin, mimi naacha kwa ajili yake Allah. Pia wewe mina sabirin, wewe ni katika wasubirifu. Tumombe Mwenyezi Mungu atupe subira, lakini kila mmoja atengeneze historia yake. Ukiondoka watu wakutaje kwa vizuri. Na siku hizi nafikiri ndio siku za mwisho, vifo vimekuwa vingi tena vya ghafla ghafla, balaa ala albelwa zimezidi. Mwenyezi Mungu atusalimishe salama salimini. Nimeyasema haya kwa sababu nimetoka msibani. Tadhkira, mmoja ya waumini waliofariki, kiongozi, nilipopata taarifa yake leo alfajiri, nafsi yangu ilisafiri mbali sana. Nikasema mbona wote walionizunguka wafa, mimi lini? Kwa kweli ilikuwa jambo kubwa. Kafa bil mauti mauidha, mauti ni mawaidha makubwa. Na yule mtu ambaye mawaidha hayakumtosha ya umauti, basi sijui mawaidha gani. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, idha raaitumul janaza faqumu laha hatta tudha au hatta takhalifakum au tudha. Kiliona jeneza simameni, si jambo dogo, sunna kulisimamia mpaka likupiteni au liwekwe chini, ndio mnaweza mkakaa. Lakini ni safari ngumu sana, safari ya umauti. Ya Rabbi, tusamehe waja wako, tumeingia siku za Dhulhijja hizi. Hizi siku insha Allah tuzitendeni kazi, siku za Dhulhijja. Sawa, hizi siku 9 hizi zina siri kubwa. Mtume asema ma min amalin, sawa, hakuna amali yoyote, sawa, ahabu ila Allah, Au ma min ayamin amalu salihat ahabu ila Allah min hadhihi alayam Dhulhijja. Tuko mwezi wa Dhulhijja, anasema Rasulullah, hakuna amali yoyote au ma min ayamin amalu salihat, hakuna siku yoyote kitendo chema, amali njema, ahabu ila Allah, inapendwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama amali zitakazofanyika siku za Dhulhijja. Hizi siku 10 hizi zimeapiwa walfajr,
Walfajr walayalin ashr washaf'i walwatr.
Walfajr ni ile alfajiri yenyewe, wengine wanasema ni ile alfajiri ya Arafa, wengine wanasema ni ile alfajiri tokea hizi siku zinaanza.
Walayalin ashr,
Na hizi siku 10 za Dhulhijja, amali yoyote, hakuna amali inayoipikwa hii. Jihadi.